Kwa msimu uliotamatika tulishuhudia Young Africans ambaye ilikuwa ni Yanga ya mabao mengi katika mechi mbalimbali. Mtu alikuwa akikutana na Yanga anakula mkono. Mfano mzuri pia ni KMC, naye pia ni muhanga wa kula mabao mengi kutoka kwa Young Africans, lakini kwa siku ya jana amepunguzwa mpaka kwa kufikia kuwa bao 1-0. Pengine ni mbinu njema za Maulin ambazo aliingia nazo katika mchezo ule Hatim, ama tunaweza tukaipa tafsiri gani kwa upande wa Young Africans?
Nafikiri kwa upande wa wapinzani sasa hivi unapojiandaa kwenda kukutana na Yanga, usijiandae tu kiufundi, nafikiri hata physically pia inabidi ujiandae. Nafikiri pengine kujiandaa kwa wapinzani physically inawezekana ndo kitu ambacho kimepunguza hata idadi kubwa ya magoli, kwa sababu ilikuwa Yanga wakipata goli moja kipindi cha kwanza unajua kabisa kuna zahma kipindi cha pili. Lakini angalia reaction ya Kagera kwa mfano, walitanguliwa goli moja kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Kagera walikuwa na ubonda. Kwa hiyo unawaona kwamba physically kumbe walikuwa wanaweza kumanage kuendelea kuwa shindani mpaka kipindi cha pili kinaendelea. Waangalie Ken Gold pia, hata hatari ambayo walikuja kuitengeneza na ikaleta taharuki kubwa ilikuja kufanyika mwishoni kabisa mwa kipindi cha pili. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yanga ukijiandaa nao, jiandae kiufundi, lakini pia physically kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga pia inabidi maandalizi yawe ni makubwa ili kipindi cha pili kwako wewe kisiwe kigumu. Na ndo jana unaweza pia kuwaona hata KMC pia second half unaona namna ambavyo walireact pia na walifika zaidi golini kipindi cha pili kuliko hata kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nafikiri pengine hichi ni kitu ambacho walimu wamekiongeza kwenye rutini yao kwamba tuna mkakati wa kiufundi wa kujaribu kuwadhibiti kutokana na quality, lakini pia physically tukikiandaa kikosi chetu, pengine hata ile zahma au kuendana nao mpaka mwisho ni kitu ambacho kinaweza kikawezekana na tusipate ile aibu ambayo pengine ilikuwa inatokea timu nyingi msimu uliopita.